Kumbe siku zinakimbia, ishakuwa juzi.
Hatari. Yaani ubaya, yaani timu inaweza ikawa na kikosi bora chote, ila tatizo kuupangaji. Mpaka kocha mwenyewe unajua sometimes anachanganyikiwa, ampangi nani amweke nani. Mchezaji uko vizuri. Sasa Miraji ya Sumani kweli hapo unamweka wapi mtungi? Wapi hapa? Huyo Bernard mwenyewe anakaa saba.
Acha endelee kushuka. Acha akaendelee kushuka.
Ajibu mwenyewe mechi 10 anacheza moja. Yaani pale ale mshahara wake anaongeza maisha basi.
Au atafute timu anaotaka yeye.
Basi so ingekuwa mimi ningeomba tabana wangu niende mkopo.
Tatizo la wachezaji wengi wanakwambia Simba na Yanga uhakika
Sasa hata Azam. Kuna jibu moja ndio ende Azam kagoma. Nani kata.
nani?
Kata.
Angalia status yake atoke zake kule aje kucheza Azam. Si bora zake Gor Mahia tu huko. Wakati mwingine status ya timu inakufanya wasajiliwe sehemu.
Azam imekaa kama ugumba fulani timu yenyewe.
Haya na hawana mipango. Ish. Kwende paka.
Kwa jamani, interview na kocha na mchezaji mmoja, tuchague mchezaji gani ambaye anauza. Nimekosa logo.
Basi wao.
Pasco wao.
Mchezaji gani ambaye anauza jamani, tufanye naye interview?
Wao wewe. Hapo. Hapo ishi kuuza au kapteni anazungumza.
Sasa tuchague, tukaichagua.
Anasema chague. Anaomba kwamba mbaya muone yeye anafaa.
Mimi nataka Onyango.
Onyango, ya, Onyango sawa.
Onyango au Mugalu au ndo anauza.
Tena Onyango.
Onyango ndo analawama.
Onyango nani au nani au hata Kagera. Unajua kwa sababu gani?
Ah ah.
Usajili watoto wanachukua Kiingereza, wanaongea Kiingereza kwa sababu gani?
Onyango. Onyango anaongea Kiswahili.
Wasikilizaji.
Wasikilizaji wanachagua wanataka Kiswahili.
Wasikilizaji.
Sasa nikakwambia
Kiswahili.
Sasa Mugalu anaongea Kiswahili.
nani? Mugalu anaongea Kiswahili hivi kabisa.
Onyango anaongea Kiswahili.
Mugalu.
Yaani hivi kabisa.
Ah.
Anaongea. Interview yake ya kwanza kabisa sisi tumefanya naye hapa, anasajiliwa Simba kaongea Kiswahili mwanzo mwisho.
Basi tutaongea naye huyo mwenyewe. Watu wanatamani kumsikiza mwenyewe anaongea nini.
Onyango siku ile watu wanafanya naye interview.
Akasemaje?
Anakwambia, nachoka, labda tufanye kesho.
Ano mpaka ambiwe.
Sasa kesho tutakutana wapi siku hiyo? Oya sipo hivi.
Melisha anakuja.
Wewe vipi? Watoto wamemwona kocha kule. Muda wote, muda wote.
Nani?
Boko huyo.
La, boko yani boko anaambia naumwa, yaani yule anajirungaga.
Akwambia muda wote, muda wote huo. Hamjamuona nini cha kuchukua sasa hivi.
Watu wameshuka kwenye ndege. Kushuka kwenye ndege kabisa. Timu za kumfuata bwana, tunaomba tufanye interview.
Nani kocha nani boko. Boko. Mimi anakuja mimi
Jamaa ndege la majungu. Huyo
niliambiwa nani nilipe boko ana bora wewe.
Muda wote, muda wote. Kwa nini sasa singefanya hapa kumgawane? Timu za kwambia, sasa unajua sisi na nini? Media tofauti.
Bora wewe unaona mimi sasa kelele anakitiisha uongo. Yaani
ya kizunguke.
au utanipigia simu
Nipe dakika moja kama unataka kutumia utatumia. Nipe dakika moja kama unataka kutumia simu.
Bwanga
Nimeshuka mimi, nimeshuka, nimetoka hapa, nimetoka
Bwanga. Wewe uone kama magoli yake anayafunga sasa hivi. Bwanga.
Kaba huyu jamaa. Juzi kama angeona Mzamiru ingekuwa vizuri sana. Yaani wana Simba wana kama siku inachelewa Jumamosi wanakaa mbali yani. Wanahitaji Jumamosi ingekuwa kesho wacheze kwanza wajue nini kinatokea.
Hivi nchini Mandaka uliboko?
Sijasikia. Jua ni huku. Utapigwa na mpira kwa sababu wao wanaenda eh?
Mimi nishasema msije mkasema hakusema likipigwa tumbo hapo. Stendi bwana kitu moja kizuri sana. Sasa mimi mtoto ile stendi kaisika ichukua sikapoteza kweli mimi hata sijui.
Mtoto gani huyo?
Ajibu mwanzo alikuwa hana mshauri, ni mbona anapendeza sasa hivi? Alikuwa hana mshauri mwanzo. Yaani wa nywele sasa hivi mbona anapendeza?
Wakati unajua mwanzo sasa alikuwa ni star. Sasa hivi si star ishaisha, sasa hivi kwamba namuongelea tena. Sasa uone kama Musa ni midevu imefanya imekuwa mbaya kweli. Anzikuta itafunga goli bila sasa hivi.
Matusi. Unajua wengine atoe sauti.
Eti kuna mikojo. Eti kuna mikojo. Hiyo ni shoti kuna mikojo. Haitakiwi hiyo. Haitakiwi hiyo.
Kaka, hey, usithubutu kugusa kufanya. Yaani watakumaindi sasa hivi watakutoa.
Yaani mpira hata ubutulio wako na wapi.
Wewe uache kama ulivyo. Wao na watu wao ndio maana yakuwa na kuogopa.
Timu zetu zina masuala ya imani za kishirikina kweli sio mambo tumetunga hiyo.
Yaani picha ishajitengeneza kabisa. Unaweza ukaweka hata ndio uzuri wa Kenya. Yaani walivyosogea wameshtua.
Neno haishi.
Sheva yupo.
Sikocha hapo mwenyewe mtumishi Sheva, lakini Sheva yupo.
Ubaya mpira ni nafasi ya 11 beki. Mambo.
Mambo yako poa.
Shwari. Kama kawa.
Na tangu lini? Majuzi. Juzi pale.
Siku hizi maziwa sana.
Si pale hamna.
Maziwa sana.
Hivi sasa hivi wezi wa mazoezi.
Wezi mazingira maisha. Maisha
Za wapo sema wanastaki.
wezi wapo.
Walifanya yule mtu kimoja, afu huyo mtu hadi sasa hivi hajulikani. Walikuwa wanaita yule mtu alikuwa anakuja anawaua anaondoka na hajulikani alikuwa anawaua.
Safi sana.
Yaani mpaka Kenya ile eneo tulilopanda ni nyumba za wanajeshi.
Anajulikana ila nyinyi ndio hamumjui. Hao ndio ndio nakwambia hao ndio wanakuja kuwaua.
Alafu wote wako mikoani Siku ya kwanza wakauliwa watano.
Safi sana.
Wakakaa kama wiki wakauliwa wawili. Wale bunge wake najua.
Ndio maana nakwambia wanaomuua wanajulikana, lakini sasa nyinyi raia hamwezi kuwajua.
Na yaani hajafikiwa wala anachekesha.
Unaona pale Lugalo. Kikosi cha makomando. Lakini na makomando wenyewe kuja kuonyesha huyu komando kakataa. Wanatembea huko nyumbani.
Sio na wachekecha kwa sababu najua hawajapigwa sehemu yote.
Kwa nini utakumbwa rahisi tu.
Chekecha tu.
Au
Pale kwamba walikuwa wanafanyaje? Miaka mbili kwa mama kabla akijahama pale.
Wanawachekecha afu wanawaachia. Yaani mtu hata mbali
Unaweza hata usimchekeche. Ukampanulisha tu hivi ukamnyesha asidi.
au wanafanya hivyo.
Unamminya tu hapa kitanua, unamnyesha asidi unaondoka. Sogei.
Jamaa ujinga wake. Jamaa na ujinga wake.
Ni
Wamtume kusogea huko.
mpira uko hivyo unaanza kabisa. Yaani mmesha mpira tena naye. Kwani Simba si hawa walishakufunga goli ngapi? Hapa kafunga tano.
Huyu hapa. Jana anaga.
Mimi nikwambia anajua mpira huyo talent.
Yaani anajua mpira lakini yaani ile ndio kituko cha Simba.
Wale jamaa wakikubali. Kipindi cha kwanza wamekufa mbili au
Ah, wanakufa nyingi. Cha kwanza goli mbili au tatu.
tatu.
Hebu nipe mzee sasa, huyu hapa naye akafanye kazi.
Jamani. Ungepiga na kelele. Kelele.
Mimi niko vizuri mdogo wangu, si unanijua? Na niliwaambia ile mechi ya wanawake msicheze, msubiri nijifungue, nishamaliza.
Sio ya bunge inakuja.
Subiri.